Kushukuru mkurugenzi, haya tunayokwenda kuyafanya kama wilaya ni maagizo ya viongozi wetu, lakini ni dhamira ya mioyo yetu ya kwenda kuwatumikia watu wetu. Nikushukuru sana kwenye hiki kitendo ambacho tunakwenda kukifanya leo hii. Tunakwenda kutekeleza maagizo ya viongozi wetu. Wilaya yetu ya Ilala ni wilaya pekee Tanzania yenye wakazi wengi kuliko wilaya nyingine yoyote katika nchi yetu. Wilaya yetu ya Ilala ni wilaya ambayo ina wafanyabiashara wengi kuliko wilaya nyingine yoyote Tanzania. Wilaya yetu ya Ilala ni wilaya ambayo inatazamiwa kukusanya kodi kuliko wilaya nyingine yoyote Tanzania. Kwa TRA peke yake, wilaya ya Ilala tunatazamiwa kukusanya zaidi ya trilioni 1. Kwa nchi nzima TRA wanakaribia trilioni 30, lakini Ilala peke yake tunatakiwa tuhakikishe TRA tunawasaidia kukusanya zaidi ya trilioni 1. Hivyo tuna moja ya 30 ya nchi nzima. Lakini kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam tunapaswa kukusanya zaidi ya bilioni 130. Ni zaidi ya kuliko halmashauri nyingine yoyote Tanzania. Makusanyo haya hayawezi kupatikana ikiwa mmekaa. Makusanyo haya yatapatikana ikiwa watu watafanya biashara. Makusanyo haya yatapatikana ikiwa muda wa kufanya biashara utaongezeka. Mafanikio haya yatapatikana ikiwa mazingira ya kufanya biashara yataongezwa. Mafanikio haya yatapatikana endapo usalama wa utafutaji wa fedha na biashara utawezekana. Lakini haya yote ambayo tunayasema na kujivunia sisi wana Ilala, si mwingine ni mtu mmoja ambaye lazima tumuombee kwa Mungu. Lazima kila mmoja apige goti kumwombea. Ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amejenga mazingira wezeshi kwenye wilaya yetu kuhakikisha watu wanafanya vizuri. Leo hii wilaya yetu ya Ilala zaidi ya asilimia 92 ni wafanya biashara. Katika wafanyabiashara hawa, ukipita kila ukiuliza wafanyabiashara wanakuambia mzunguko wa fedha umeongezeka. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Ukienda kwa wafanyabiashara wanaoingiza mali Kariakoo na maeneo mengine, watakwambia ukienda bandarini idadi ya siku za meli ambazo zilikuwa zinakaa bandarini zimepungua. Nani kama Daktari Samia? Ukienda kwenye miradi ya miundombinu ya barabara ambayo ni vitu wezeshi kwa mfanyabiashara kupeleka au kuingiza au kwa mtu yoyote kupita ili kupeleka biashara yake, nenda standard gauge kutoka hapa mpaka Dodoma kwa masaa, mtu anaenda asubuhi, jioni anarudi. Mheshimiwa Rais kawezesha. Angalia miundombinu ya barabara katika jiji lenyewe la Dar es Salaam, kila mahala panajengwa. Huyo si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini maeneo mengine ukitaka kuona, ukiona nchi ina chakula ujue mtu anaweza akafanya biashara. Mahala ambapo watu wana njaa, watu hawawezi kufanya biashara, watu wangeanza kuhangaikia tumbo. Nchi yetu chakula kipo kila mahala, ndio maana mazingira ya kibiashara yameongezeka. Watu wanaotoka mikoani kuja Dar es Salaam kununua bidhaa wameongezeka. Hivyo tuna kila sababu. Lakini tizama fursa ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameongeza kwa nchi yetu, ni fursa nyingi. Ukienda nchi za maziwa makuu, fursa zimeongezeka. Bidhaa zinazotoka Tanzania kwenda Kenya, bidhaa zinazotoka Tanzania kwenda Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi, Zimbabwe zimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Angalia bidhaa kutoka Tanzania kwenda nchi za Asia, Ulaya, Marekani zimeongezeka. Kwa nini? Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza fursa nzema. Hivyo sisi aliyetupa jukumu, wenye jukumu la kumsaidia, tuna kila sababu ya kwenda na mbio zake za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikupongeze mstahiki meya, nikupongeze mkurugenzi, niwapongeze madiwani.
Tumekwenda kwa maagizo ya rais wetu, tumekwenda kwa maagizo ya waziri mkuu, tumekwenda kwa maagizo ya makamu wa rais, tumekwenda kwa maagizo ya naibu waziri mkuu, tumekwenda kwa maagizo ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, ambaye amekuwa kinara wa kuhakikisha biashara ya usiku inafanyika. Nikupongeze sana ndugu wananchi, ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi. Amesema hapa mkurugenzi kwenye taarifa yake, tumedhamiria kama jiji la Dar es Salaam kutekeleza maagizo ya viongozi wetu, kutekeleza maagizo ya mkuu wetu wa mkoa. Amesema kwenye taarifa ya mkurugenzi ziko awamu za utekelezaji wa maagizo hayo, lakini nikupongeze mkurugenzi, tumeenda mbele zaidi, tumeenda kuweka kamera barabarani. Ni jambo jema ambalo tunakwenda kutekeleza kuhakikisha usalama wa watu na mali zao unakuwepo. Awamu ya kwanza, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yenyewe inakwenda kufunga taa 267 za thamani ya shilingi bilioni 1. Makofi kwa halmashauri. Wadau amewataja mkurugenzi hapa, kwa awamu ya kwanza wanakwenda kufunga taa 509. Jumla halmashauri pamoja na wadau tunakwenda kufunga taa 776 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Nikupongezeni, mmetoa vipaumbele ya maeneo ya kibiashara katika jiji la Dar es Salaam. Wito wangu kwa mkandarasi, bahati mbaya au bahati nzuri, sisi wote hapa umeona mbele, ambayo Mheshimiwa Rais ametuamini ni vijana. Maana yake tutacheza mchana na tutacheza usiku. Nenda kafunge taa hizi usiku na mchana. Agizo la rais lifanyike sasa. Ni imani yangu mpaka tarehe 15 Januari taa hizi asilimia kubwa zitakuwa zimefungwa, kwa kuwa fedha za kufunga mradi huu tunazo, hatuendi kukopa mahali, fedha zipo. Tunataka kazi ifanyike, weka watu wengi waweze kufunga taa hizi. Awamu ya pili, kwa kushirikiana na wadau na ndani ya mradi wa DMDP, Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Dar es Salaam alileta zaidi ya trilioni 1. Kwenye wilaya yetu ya Ilala, mradi wa DMDP una zaidi ya kilomita 67 ambapo unakwenda kufunga taa zaidi ya 2214. Hiyo inaenda kuongeza katika eneo hili la jimbo la Ilala, katika kila barabara katika jimbo la Ilala linakwenda kufungwa taa, katika kila eneo la kibiashara linakwenda kufungwa taa, na maeneo yote ya pembezoni. Ukienda jimbo la Ukonga zaidi ya kilomita 30 zinakwenda kujengwa na kufungwa taa. Ukienda jimbo la Segerea zaidi ya kilomita 20 zinakwenda kufungwa taa. Tuna kila sababu ya kumshukuru rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tunakwenda kufunga taa za sola tukiwa tuna uhakika hata taa umeme wa kawaida umeongezeka kwa kiwango kikubwa, watumiaji wa umeme wameongezeka. Hivyo nikupongezeni wenzangu kuhakikisha tunakwenda kutekeleza agizo hili. Leo hii nilikuwa na waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega, tumekwenda kwenye barabara nyingi ambazo TANROADS wanakwenda kujenga. Niwahakikishieni, Mheshimiwa Waziri amemwagiza mtendaji mkuu wa TANROADS na meneja wa mkoa wa TANROADS kuhakikisha anafunga barabara katika barabara zote ambazo TANROADS wanazijenga. Maana yake barabara zote za mwendo kasi, barabara zote zinazomilikiwa na TANROADS zinakwenda kufungwa taa. Hiyo waziri ametoa maelekezo na maelekezo hayo amesema yaanze sasa. Makofi kwa waziri wa ujenzi. Kwa nini tunakwenda kufunga taa sisi kama Ilala? Nimesema mambo kwamba asilimia 92 katika jiji la Dar es Salaam ni wafanyabiashara. La kwanza, sababu zinazofanya tupeleke kwenda kufunga kwa haraka ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha watu wake wanapewa mazingira mazuri wezeshi ya kufanya biashara. Alimpa agizo hilo waziri wa biashara, akampa agizo hilo mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa akatuita na akatutaka tuanze utekelezaji. Lakini pia waziri mkuu alituita, alifanya ziara, akatoa maagizo hayo. Hivyo tunalokwenda kufanya ni kutekeleza la kwanza agizo la viongozi wetu wakuu. Na unapokuwa mtendaji, unapokuwa mtumishi, cha kwanza ni unyenyekevu, utii na kutekeleza maagizo ya viongozi. Mkurugenzi mstahiki na wapongezeni, hongera na kushukuru. Mkurugenzi, usingeenda kutekeleza jambo hili, ungekuwa unahatarisha hata mimi kibarua changu, kwa sababu ni agizo la viongozi. Lakini la pili, sababu ya utekelezaji ni kuongeza ajira za wafanyabiashara. Unapotoa muda mwingi wa kufanya biashara, maana yake ni kwamba kama ndugu yangu shehe hapa aliyekuja kuswalisha alikuwa na kizimba chake anafanya biashara, ukimwambia kufanya kazi masaa 24, maana yake ataenda kumchukua mjomba, ataenda kumchukua shangazi, ataenda kumchukua ndugu yake mwingine, atampa kazi, watapeana zamu. Atafanya kazi mwingine masaa 4, maana yake kwenye kizimba kimoja watafanya kazi watu watatu. Kwa kitendo hicho tu, ndugu zetu wataenda kuchukua ndugu zao, watawapa nafasi, maana yake fursa ya ajira itaongezeka.
Kwa sababu utapata hasara iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo nikasema haya lazima niyazungumze. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa miaka yangu 9 ndio mara ya kwanza nikasubutu kwenda kijijini kwetu kusalimia wazee, kusalimia majirani, lakini kuchinja na kuku kipindi hiki cha Krismasi, mwaka mpya. Toka tulipotokea miaka ya nyuma, kwa wale mashahidi wa jiji letu hili, ilikuwa uwezi kutoka kipindi hiki kwa sababu unajua Januari kuna madarasa watoto wanasoma. Dr. Samia Suluhu Hassan anatimiza miaka 3 na miezi 9. Hatuna changamoto ya madarasa katika jiji la Dar es Salaam. Mama Samia oye! Tumejenga magorofa 8 na bajeti hii tunaendelea kujenga magorofa 10. Tunaposema Mama Samia mitano tena, kwa sisi watu wa mjini tunajua kazi ambayo alifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe umri mrefu na siha njema. La mwisho hili la taa, tulikuwa tunapata tabu sana kwenye vikao. Mheshimiwa DC, Naibu Spika ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Ilala, tena anatoa salamu kubwa sana, anakushukuru na alitamani sana kuwepo leo. Ana changamoto kubwa pamoja na afya kidogo jicho linamsumbua, lakini ushindi mwembamba wa leo kidogo umemuumiza kichwa. Kwa hiyo akasema pelekeni salamu na ashukuruni na wapongezeni sana. Moja ya kilio chake kwenye vikao ni namna gani mji unakuwa kiza, namna gani Kariakoo hatufanyi kazi usiku na mchana. Kilio kile Mheshimiwa Rais amekisikia na tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana. Ndugu zanguni, Ilala inaenda kuwa Brunei ya Dar es Salaam. Na unajua huu mji wa Brunei, Mpogolo alienda siku moja akasema labda hapa niko peponi, kumbe ni mji wa Brunei. Maana yake ni kwamba watu wanafanya kazi usiku na mchana. Lakini mkuu wa wilaya hapa unavyoiona barabara ya Lindi ipo katika mradi wa DMDP. Ukiacha hizi taa zinazomulika Machinga Complex, mradi utakapoanza na maana kuna taa nyingine zitakuwa zinamulika barabara. Maana yake unaweza ukadondosha sindano Machinga Complex na unaweza ukaiona usiku. Machinga oye! Machinga safi! Kwa nitoe wito kwa kakangu Juma. Juu nimeona tube light zile taa za futi 2. Zile zitoe mpelekee Sadiki Mji akapeleke nyumbani kwake. Hili ni soko la kimataifa, litafanya kazi usiku na mchana. Umisha kichwa, weka taa kubwa zitakazopigwa hapa kati kama vile Dubai. Nadhani tulienda Summit Mall, uliona lina hivyo. Kwa hiyo hilo nichukue nifanyie kazi. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, niseme tu tunakushukuru sana, tunakupongeza kwa kazi nzuri unazofanya, unasimamia vizuri sana babangu, Mungu akubariki sana. Karibu uongee na Wanailala wanakutamani sana.
Lakini nitambue mashirika ya umma yaliyoambatana na sisi. Nitambue wenzetu wa TEMESA ambao wako hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini nitambue uwepo wa kampuni ya EH Engineering.
Ambao wamefika hapa na leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutasaini mkataba kwa ajili ya uwekaji wa taa zaidi. Nitambue uwepo wa vijana wetu wa hamasa ambao wamefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana. Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam inaendelea na zoezi la ufungaji wa taa, na kama ulivyoshuhudia leo tupo kwenye eneo la Machinga Complex ambalo limefungwa taa 21, na taa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimeonyesha tija na kama ilivyosemwa kwenye risala ya wafanyabiashara. Lakini ufungaji wa taa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ya kwamba kuhakikisha jiji la Dar es Salaam mitaa yote na maeneo yote yanafungwa taa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, baada ya sisi jiji la Dar es Salaam kupokea maelekezo chini ya uongozi wa mstahiki meya wetu Kumbilamoto, tuliona hatuwezi kuishia kwenye taa peke yake. Hatua ambayo tumeifanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na taa, lakini tunakuwa na kamera. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na kamera ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya wilaya yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Na kamera hizo zitafungwa kuzunguka soko la Kariakoo lote, makutano ya barabara za Msimbazi na Uhuru pamoja na Lumumba. Lengo ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanafanya masaa 24 biashara zao kama maelekezo ya serikali na mwelekeo wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba sisi kama serikali tuweke mazingira wezeshi ambayo yanawafanya wafanyabiashara wafanye biashara bila bugdha, lakini wawe kwenye mazingira ambayo watapata faida, lakini upande wa serikali pia kunufaika na kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kimsingi na uhitaji wa taa 37,847 kwenye mitaa yetu yote 159 ambayo inajumuisha barabara zenye urefu wa kilomita 1135.4. Mpaka sasa tayari taa 2238 zimeshafungwa na kati ya hizo taa za sola ni 1926 na taa za umeme ni 312. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo ni kuhakikisha kwamba ufungaji wa taa huu unakuwa ni wenye tija.